Hivi mama, mbona unapenda kunitia aibu? Yaani nimekuita mama, nimekuandaa mapema, hukuona nguo nyingine za kuvaa zaidi ya hizo? Mama, usinitie aibu bwana. Sikiliza nikwambie, nataka utafute watu wawili na wewe watatu. Nina mpenzi wangu anakuja kujitambulisha, na sitaki kitu chochote akijue Sam, na huyo mpenzi wangu tayari nimeshamwambia mimi ni mjamzito wa mimba yake. Sasa mama yangu, ujidai kwamba wewe unajua sana kuzungumza. Sikiliza nikwambie mama, katika haya maisha tunaangalia namna gani ya kutoka tu, na tunaangalia namna gani ya kuweza kufanikiwa. Hatuangalie eti sijui ni nani ni nani, mtoto anabambikiwa tu yoyote. Umesikia mama? Alafu kitu kingine, unatakiwa utambue katika akili yako kwamba mimi mtoto wako sijazoea tabu. Tabu na mimi ni vitu viwili tofauti, mbali kabisa. Kwa hiyo mamangu, fanya kama nilivyokuambia, na sitaki watu wenye mdomo, watu ambao
Linda, hizo zambi unazotaka kuniingiza sitaki hata mara moja. Nikwambie tu ukweli, sitoweza kuingia katika hiyo zambi. Huyo mtoto ni wa Sam, unaenda kumgaia mwanaume mwingine. Hiyo ni damu ya watu. Linda, sikiliza nikwambie mwanangu, hata kama ndio una wanaume wako, lakini usimbambikizie mtu damu isiyokuwa ya kwake. Sitoweza. Na unaweza ukatafuta mtu mwingine akafanya hilo jambo, lakini sio mimi mama yako. Siwezi kuwa msaliti, na maana nikiungana na wewe nimeungana na vitendo vyako. Linda, hela ya kula yenyewe ni tabu. Unaniuliza kuhusiana na mavazi. Ungekuwa unanipenda sana, kama unavyonunua mavazi yako ndivyo ambavyo ungeninunulia na mimi. Lakini najua kwamba nilishakosea. Kuna sehemu ambayo nilikosea. Mungu mwenyewe ndo ambaye atakayenisaidia na hakuna binadamu mwingine.
Ina maana mama unashindwa kunisaidia mtoto wako? Huyo Sam ni mtoto wako? We inakuuma nini? Ama inakuhusu nini? Tena afadhali umekataa, kwa sababu kwa jinsi ulivyo ungenitia aibu. Mama, sikiliza nikwambie, wewe umenizaa tu. Umenizaa tu. Ha? Hayo mengine niachie mimi. Mimi ndo mwalimu wa hii shule ya maisha. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo maisha karata zake zinavyochezwa. Yawezekana wewe haukucheza karata vizuri. Linda najua kuzicheza karata. Na huyo Samu nitamwacha hapo na kichwa chake kipana, utasema chapati ambayo haijakandwa vizuri. Atatoa macho tu. Labda mtafutie mke mwingine kijijini, lakini sio mimi Linda, mtoto wa mjini. Ni lazima ajue kutofautisha urembo na pesa vinaendana. Siwezi kuwa mwanamke maskini hata mara moja.
Hata mimi mwenyewe sikusaidiwa na mtu. Umesikia nilivyobeba mimba yako na kukuzaa Linda. Kwa hiyo wewe kama umejiingiza katika shida, utajitoa mwenyewe. Na kwa vile unaniona kama mimi mama yako ni mchafu, mama yako ni maskini, mama yako nilikosea, nenda na wewe. Utajua uchungu ambao ninaojisikia mwanangu. Sikiliza nikwambie, mama halaani mtoto wake, lakini nataka upitie uchungu ambao utakuonyesha thamani ya kila binadamu, haijalishi kwamba ni maskini ama ni tajiri. Mwanangu, hii dunia ina mambo mengi sana ambayo unaweza ukawa huyajui vizuri, lakini malipo yake yanakuwaga ni hapa hapa. Usisubiri ukalipwa baadaye, utalipwa hapa hapa. Mi sio mama mjinga, hata kama ni maskini.
Vipi kuhusu yale maelezo niliyoyaleta ya wale ambao wamemuua binti yangu? Vipi kuhusiana na hilo? Nataka nilijue bwana afande, kwa sababu katika hii nchi watu ambao wamekuwa na pesa ni watu ambao wamekuwa wanasikilizwa. Sisi wengine kajambanani, hakuna hata mtu ambaye anatusikiliza. Binti yangu ameuawa, mimi nimekuja kulalamika, ni mlalamikaji, lakini hakuna mtu ambaye ananiambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Labda leo mlivyoniita mniambie hao wauaji wamekamatwa, ndipo ambapo nitapata hata nguvu ya kwenda kumtizama Abi wangu, Abi mama, nikamwangalie.
Niweze kujua kama ni kweli ni Abi ama wamemweka msukule. Nataka kujua hilo, na hicho ndo kitu ambacho mliponipigia simu nimesema nije nimuone. Hebu niambie inaendeleaje kesi yangu? Mzee, hebu punguza presha, punguza presha mzee. Huyo mtoto ambaye unasema kwamba mtoto ameuawa, wenyewe wavuvi wanasema walimuona akijitosa baharini na walipomkimbilia alikuwa tayari ameshakunywa maji vikombe kadhaa. Wangewezaje sasa kumuokoa mtu ameshakunywa maji mpaka yakapitiliza? Mzee, hiyo ni kesi ya mauaji, alijiua mwenyewe, lakini hakuna mtu ambaye alimuua. Kesi iko wazi kabisa mzee wangu. Nilichokuitia hapa, nimepewa taarifa na bosi mkubwa. Muje uchukue maiti ya mwanao ukazike, ama tuiite manispaa ikazike. Umesikia mzee? Hili ni jeshi la polisi, wacha kufanya mchezo na jeshi la polisi. Mnaleta visasi vya familia kwenye jeshi la polisi. Sikiliza nikwambie mzee wangu, ungekuja na vithibitisho vya uuaji hapo kweli tungekusikiliza. Nilijua tu, nilijua mmeongwa, nilijua mmeongwa kwa sababu wale wana vipesa wakawaonga, mkasema huyu mzee Deo ni mpumbavu, ni mjinga, ni mzee wa kushikashika tu hivi, na akaenda zake. Sikiliza nikwambie kijana, uliwahi kuwa na mtoto, unajua uchungu wa mtoto. Abi wangu, Abi mama ndo nilikuwa namtegemea, anakwenda anafanya vikazi, anapata vipesa, baba yake anakula, halafu nataka kusema ni yani alijiua. Abi akajiua, akajiua tu hivyo. Abi hajawahi hata kufikiria kujiua, hajawahi kufikiria kujiua. Ndio iko nasema serikali imejaa rushwa, mnapatiwa rushwa eh? Mmeamua kuninyima haki yangu, mmeamua kuninyima haki yangu. Yaani mmeniona kama mzee mjinga, mzee ambaye hajielewi, mkaamua kufunika funika, mnasema manispaa imzike mwanangu. Haya baba, manispaa izike sasa, izike. Wewe mzee unaitukana jamhuri, unaitukana jamhuri, yaani umekaa hapo maneno yanakutoka kwa sababu ya jamhuri, unasema tumeongwa. Mzee, una vithibitisho vya kuongwa, wakati mtoto wako manispaa inamzika, utanyea debe sasa hivi. Wewe jaribu kunichanganya akili. Sikiliza nikwambie mzee, usilete ukichaa wako hapa. Hiyo tararire nenda kapigie nyumbani kwako, itakusweka ndani na viboko, utalia na kusaga meno, kwa sababu hapa wazee wajinga wajinga waga hatua nyamazi. Unawezaje kuliambia jeshi la polisi kwamba sisi hapa tumeongwa? Yaani tumeongwa, serikali imeongwa, jamhuri imeongwa. Mzee, fikiria vizuri, nitakusweka ndani. Nyanyuka kwenye
Zazi, kuna kitu nataka nikwambie, lakini usinifikirie vibaya. Zazi, nilikuwa na mahusiano mwanzoni, na huyo mtu ambaye nilikuwa naye na mahusiano naona anakuwa ananisumbua. Zazi, mimi sitaki tena kurudi kule nilikotoka mwanzoni. Nimeona umenisaidia vitu vingi na umekuwa na mimi katika kila kitu. Umebadilisha maisha yangu na mtazamo mzima wa maisha yangu. Umenifundisha vitu vingi na pia umenifungua akili. Mwanzoni nilikuwa nachukulia maisha ni kawaida tu, jinsi unavyoamka na mambo yanavyoenda. Lakini sasa hivi nimekuwa nachukulia maisha katika userious kidogo. Zazi, sitaki kurudi katika kule nilikotoka. Na ameniambia ataniharibia mahusiano yangu.
Wala usijali Claudia, tayari nimeshakujua. Umesikia Claudia? Mpaka umekuja umeniambia mimi Daudi, ina maana unanipenda Daudi kwa moyo mmoja. Hako ka kijana na kajua kana nywele kameweka kanywele hapa katikati, kahuni katoto kadogo kale. Claudia, wewe sasa umekuwa ni mwanamke, unajitambua Claudia. Nilipokuona mara ya kwanza ulikuwa ni mtoto na sikudhani kama Daudi ningekupenda hata kidogo, lakini namna ambavyo unaendelea kubadilika kila siku ndiyo namna ambavyo unavyonivutia.
Claudia, mimi sitaki usaliti hata mara moja. Sitaki mwanamke anayeruka huku anarukia kule. Na pia nikukumbushe kitu, ningekuwa nataka mwanamke wa aina yoyote ningempata, lakini niliamua kuishi na wewe. Hata mama yako kiruka njia ningempata, lakini sikumtaka.
Mama Sara, kumbe ni wewe. Nilijua shangazi amekuja kunichukua kwa sababu nataka niondoke na shangazi. Kumbe Mama Sara. Shikamoo Mama Sara. Ruthi anaendeleaje? Nimefurahi kukuona, lakini nimewanunia we na shangazi. Shangazi si nasikia sasa hivi ameolewa, alafu anakaa sehemu ingine. Nikaenda nikamwona shangazi, ndo akaniambia anakuja kunichukua. We Mama Sara, hata hukuniambia shangazi akai tena na baba. Nimekununia. Utaki shangazi yangu akae nyumbani, ameolewa na kaka yako, anakaa kule kwenu. Ina maana Mama Sara umemchukua shangazi yangu ukaenda kukaa naye. Ukaniacha mimi na Rebeka. Rebeka anakuwa tu anaimba nyimbo kama anataka kumnyonga mtu huku ndani. Ndo nimewanunia, sitaki. Mwanangu Chakudeka, Ruthi ya jambo, lakini shangazi yako ndio kaolewa, lakini una uwezo wa kumuona na ndio maana amekwambia anakuja kukuchukua. Umesikia Chakudeka? Takuita Chakudeka mpaka shule wenzako wakujue. Sikiliza nikwambie mwanangu, ama hujafurahi leo nilivyokuja hapa? Mi sijaja uninunie, nimekuja unipigie story. Shangazi yako kaniambia una story, unipigie mastori ambayo umekuja nayo huko shuleni, unionyeshe umekuwa wangapi, nikupe zawadi, Na pia nikushukuru kwa kumfundisha Ruthi, kwa sababu bila wewe Ruthi alikuwa ameshaanza ukorofi, asingeweza kusoma vizuri, lakini mwanangu umemsaidia ndugu yako, ameweza kusoma na ameshika nafasi ya pili. Nafurahi sana kwa ajili yenu. Ndio maana nimekuja nije nimuone na baba.
Nipe zawadi kwanza, nipe zawadi. Nimekuwa wa kwanza Mama Sara. Hey, nilimwambia Ruthi wakati mwingine wote tuwe wa kwanza, tuwe tunaongoza darasani. Hey, mimi nikiwa wa kwanza na yeye wa kwanza, tunafungana. Atakuwa tu wa kwanza. Ruthi sasa hivi anasoma. Mama Sara, sikiliza nikwambie, watu wakitaka kutupita tunakimbia, tunaenda tunasoma, tunasoma. Hatutaki kupitwa, tunataka tushike namba zetu hizo hizo. Lakini Mama Sara, eti shangazi atakaa huko muda mrefu? Kwa sababu mi nampenda shangazi yangu na sitaki mtu mwingine amchukue. Mi shangazi yangu nataka nikae nimuone, na wewe nikae nikuone, na baba yangu. Hata Rebeka japo anaimba kama anataka kumnyonga mtu, lakini hata yeye. Mama Sara, karibu ndani nikuhadisie vizuri story, unipe zawadi.
Lisa, nimeagizwa na familia nije. Nimeambiwa nije nipokee ripoti ya hospitali, majibu ya Ana. Na unajua kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuongea vizuri na wewe zaidi yangu. Lisa, kuna tatizo gani? Manake sio kawaida mtu ambaye ameshakufa alafu muitwe mwambiwe kuna ripoti mnatakiwa mpatiwe. Ni ripoti gani hiyo? Kuna nini ambacho kimetokea ambacho sisi kama familia tukijui? Naomba uwe muwazi na mimi Lisa. Usifunike funike mambo. We niambie chochote kile ambacho kilichoko katika ile ripoti, kwa sababu imetushangaza, sio kawaida. Kwa hiyo ningefurahi kuweza kusikia kila kitu kutoka kwako, na kama mwakilishi wa familia nitakapoulizwa maswali nijue ni kitu gani ambacho nitawajibu hao wanafamilia, kwa sababu tulikuwa
Relax Esther, naelewa nilichokuitia hapa ni cha msingi sana. Hamtoweza kumzika Ana leo kwa sababu inabidi tena warudie mara ya pili, na polisi inabidi wawepo. Ana hakufa tu hivi kwa presha. Ana aliwekewa sumu ambayo ilikuwa inamuua taratibu.
Alikuwa anakosa nguvu, na ndio maana ilipandisha ile pressure mpaka tukashindwa kuicontrol. Yes, sumu aliyopewa ni kali sana. Tunataka tujue ilitoka wapi, na ndio maana nikakwambia hii ni kesi ya polisi tayari, kwa sababu hakufa kwa pressure, aliwekewa sumu ambayo ilienda kustimulate na kupandisha pressure juu, na ile sumu ilikuwa inaua taratibu taratibu. Tunataka tujue ni nani aliyemwekea hii sumu Ana.
Sumu? Sumu imetoka wapi? Sumu? Mimi ninavyojua Ana alikuwa anashinda nyumbani, na alikuwa anashinda na mwanangu ama mwanaye, na hao wawili hawawezi kumzuru Ana. Sasa sumu imetoka wapi? Na ninavyojua walikuwa wanunui chakula, walikuwa wanapika. Sasa sumu itakuwa imetoka wapi? Mungu wangu we, maskini Ana wa watu, ni nani atakuwa ametenda kitendo hiki? Hebu nipatie hiyo ripoti, labda nikizungumza na Andrea na Larry wanaweza wakanipa majibu ambayo yanaeleweka. Manake haiwezekani mpaka mtu aingie ndani aweke sumu. Ilikuwaje wao wasijue? Hicho ni kitu cha kwanza. Ile nyumba ina cameras almost kila mahali. How come?
Mimi sijui na wewe haujui. Kwa hiyo polisi pekee ndo watakaotuambia ni nini ambacho kimetokea, kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Watu ambao wanampenda mama yao hawawezi kumdhuru. Kitendawili kinabaki, ni nani aliyemdhuru? Tuachie kazi jeshi la polisi, kwa sababu tayari wameshapatiwa taarifa na uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea. Ndio maana nimewaitia hii ripoti. Mkiona mapolisi nyumbani kwenu msishangae, na hamwezi kumzika Ana leo, kwa sababu hawawezi kukubali kuutoa mwili mpaka waweze kuufanyia uchunguzi zaidi. Kwa hiyo utazungumza na ndugu, waelezee, wakuelewe. Tukiwa tayari mtapatiwa taarifa. Mimi nadhani ya kwangu ni hayo tu, Esther.